Tunaenda kutengeneza sasa muunganiko kati ya wewe na wanachama wa klabu ya Yanga kwa ajili ya kuifanya Yanga sasa iwe na mashabiki kwenye uwanja. Ili ikoje?
Yes, sio mimi. Mimi sina uwezo wala ubavu wa kufanya miujiza, wala siko Yanga kufanya miujiza. Mimi naenda kutimiza kazi ambayo uongozi wa Yanga umenipa. Siwezi kutoa miujiza ya matokeo wala siwezi kutoa miujiza yoyote. Mimi ni sehemu ndogo sana wana Yanga ambao tutashirikiana pamoja kujenga Yanga yetu na kuhakikisha kwamba hamasa inakuwepo. Lakini Haji kama Haji, sina muujiza wowote naweza kufanya. Zaidi tu ni kushirikiana na wana Yanga kuhakikisha tuna focus, tunaipeleka timu yetu mbele.
Kuna kipindi ilikuwa nazungumzwa kwamba mashabiki wa Yanga au wanachama wa Yanga sio watu ambao wanatokeza kwenye viwanja. Sasa tunaelekea kwenye mashindano ya kimataifa, na pengine sasa unawaambia nini wanachama ambao wako huko mbali kabisa kushabikia timu yao?
Kusema ni kitu kingine na vitendo ni kitu kingine. Yanga haijashiriki mwaka jana kwenye Champions League, kwa hiyo huwezi kuihukumu kwamba wajitokezi uwanjani kwenye ligi ya mabingwa. Lakini ukienda kwenye ligi ya nyumbani, Yanga walikuwa wanajaza kuliko Simba. Ndio, kwa mwaka jana uwanja Mkapa Yanga walikuwa wengi kuliko klabu yote hapo. Kwa hiyo hizo ndio maana mimi nasema mimi kazi yangu naenda kufanya Yanga nyepesi ni kuwakumbusha tu. Already wao wanajaza viwanja kabla mimi uwepo wangu. Kwa hiyo sionekane watu wamejaa pale kaambua ni Haji, hapana. Yanga wenyewe wana utamaduni huo. Kwa hiyo mimi ninachofanya ni kuwakumbusha tu kuendeleza pale ambapo walipokuwa wanafanya. Siendi kuleta miujiza Yanga, wala isitokee watu wamejaa wakasema ni Haji huyo, hapana, ni Yanga. Sitaki Haji, nataka Yanga. Isitajwe Haji, itajwe Yanga. Sawa? Yanga wanakwenda uwanjani kwa nguvu yao wenyewe. Sina ubavu wala miujiza kuambia Yanga wajae uwanjani. Mimi ninachokwenda kazi yangu ni kuwakumbusha tutimize yale ambayo mlikuwa mnafanya before, tuendelee nayo na kwa ukubwa zaidi. That's it.
Kuna kipindi Haji umekuwa umekizungumza kwamba ndani ya Yanga ukiwa mdogo ulikuwa unacheza sana kwenye jengo la Yanga. Yanga kama ilikuwa ni sehemu ya nyumbani. Hebu kuna historia pengine watu wanataka kufahamu vizuri kuhusiana na Haji kuwepo Yanga kwa muda mrefu akiwa mtoto.
Yes, nilisema na ndio liko hivyo kwamba nimecheza pale nikiotoka kuna Yanga digidigi, baadaye Yanga KDC, nimecheza pale, baadaye nikaenda zangu shule kusoma. Kwa hiyo nimecheza mule na nilikuwa nakaa nyumba kama 15 hivi kutoka makao makuu ya Yanga. Kwa hiyo naijua Yanga, jengo lote, vyumba vyote. Yes, nimekulia pale, nimecheza, ndio mitaa yangu. Ni kama vile wengine walivyokulia kwenye misitu, wengine wanakulia kwenye mito, kila mtu wengine wanakulia kwenye vichaka. Mimi nimekulia mitaa ile ya Jangwani na Yanga ni sehemu ya vichaka ambavyo nilikuwa nimekulia. That's it.
Na ulikuwa unapiga uzi wa Yanga kabisa.
Of course, kwa nini? Mimi sina shida ya kuvaa jezi ya njano. Watu wanasahau mimi shehe mambo ya rangi. Kwa mfano mimi ni mshabiki wa Manchester. Ukivaa rangi nyekundu ni ndio nishakuwa Simba. Heri sisi yule pale mshabiki wa Liverpool anavaa jezi nyekundu ya Liverpool. Kwa nini ni Simba?
Kwenye Liverpool.
Ni Simba. Watu wanaozungumzia habari za rangi ni washamba tu. Kwa sababu wewe nikwambie kitu. Mimi ni mwana CCM. Kuna picha ngapi nimevaa? Nimevaa jezi ya nikiwa Simba, nimevaa kijani.
Umevaa kijani.
Na watu nani alikuwa anaweza kuniuliza? Utaniuliza mimi unanianzaje kwanza hilo swali? Mimi ni mwana CCM na nilikuwa navaa kijani yangu. Mimi nashabikia Brazil vile vile. Nilikuwa navaa jezi ya njano.
Tutegemee siku za karibuni kuvaa jezi nyekundu.
Mimi mshabiki wa Manchester. Mechi kubwa Manchester na mechi kubwa nitavaa uzi wangu wa Red Devils hapo.
Kwa logo haitakuwa Simba, itakuwa Manchester au Liverpool au
Sio swali hilo. Kwani unauliza tena wakati unajua bwana mimi nitavaa jezi la Makolo.